Jambo la kwanza ambalo tulitaka kulizungumzia, ambalo tutalizungumzia leo, ni kuhusiana na kilichotokea tarehe 23 katika magereza ya Ukonga. Sisi wawakilishi wa wananchi tuliopata kura hatukupitishwa kutoka CHADEMA. Katika umoja wetu tulikubaliana tarehe 23 twende tukamsalimie mwenyekiti, kumtia moyo katika magumu anayoyapitia, tukifuata taratibu zote ambazo zimewekwa na magereza. Tulifika Ukonga kwa muda uliotakiwa, tuliingia katika viwanja vya magereza ya Ukonga. Cha ajabu, tuliitwa na maaskari waliokuwa pale, wakauliza watu wote wanaokuja kumsalimia Mbowe wakae upande huu. Lakini baadaye kukawa kuna mambo yasiyoeleweka. Baadaye wakatutaka tutoke nje. Tukatoka nje. Wakasema subirini nje kabisa ya viwanja vya gereza. Tukatoka nje ya uzio. Tukiwa nje ya uzio, tukaanza kuona madifenda ya polisi yanakuja. Wale askari waliokuwa nje wakatuambia tunawapa dakika 15 mtawanyike mahali hapa. Kusanyiko lenu sio halali. Kwa sababu ni watu wazima na tunajitambua, tukawaambia basi kama mtuhitaji nje sisi tutakwenda ndani. Tukarudi ndani ya uzio. Tulivyorudi ndani wakatuuliza mbona mmekuja tena huku? Tukawaambia kule nje tumeambiwa hatutakiwi, kwa vile sisi ni wageni wa magereza hii ya Ukonga, kwa hiyo tunapaswa kuwa ndani. Kwa hiyo tumekuja ndani. Tukawauliza sababu ya sisi kushindwa kumuona Mheshimiwa Mbowe ni nini. Wakasema kwanza mnatakiwa muwe na vibali kutoka serikali za mtaa, muwe na picha tatu, mpigwe picha, muandike barua, ndio mkija hapa mruhusiwe. Ni utaratibu wa ajabu kabisa. Sasa cha kusikitisha, nasoma gazeti, mkuu wa gereza ameamua kujiingiza kwenye siasa. Ameamua kujiingiza kwenye mambo yale yale ambao polisi wamekuwa wakisumbuana na wafuasi wa chama chetu. Ameamua kudanganya umma. Anasema sababu ya kutuzuia tusiende kumuona mwenyekiti wetu ni kwa sababu ya kuwa conscious na janga la corona. Sasa mkuu wa magereza anasema uongo, anaidanganya jamii kuficha kile ambacho wao walikikusudia. Tunataka jeshi la magereza liache kusema uongo, litende haki kwa mahabusu wote, kama ambavyo wengine walipata fursa ya kuonana na ndugu zao na wapendwa wao, ndivyo ilivyo kwa Mheshimiwa Freeman Mbowe. Jambo la pili lililotufanya kutaka kuongea na wananchi ni kuhusu kinachoendelea katika nchi yetu, hasa kile kinachofanywa na Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Samia Suluhu kwanza alitangaza nia ya kugombea mwaka 2025. Katika siku ya demokrasia alisema Tanzania bado haijapata rais mwanamke kwa sababu urais wake yeye alipata kwa rehema za Mwenyezi Mungu, lakini Tanzania itapata rais mwanamke mwaka 2025. Tayari alijihakikishia ushindi kwamba alitangaza kugombea na kwamba atashinda, na kuendeleza mambo yale yale aliyokuwa akiyafanya mtangulizi wake. Ameteua makamishna wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi na jana akawaapisha. Ni kwamba anaendelea kuitambua na kutaka kuendelea kuitumia tume hiyo hiyo ambayo imevuruga, Imeharibu uchaguzi na kupora haki ya wananchi kuchagua viongozi na wawakilishi wanaowataka. Ndiyo tume ambayo Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ametuonyesha nia ya kuendelea kufanya nayo kazi ili ikampitishe katika uchaguzi ambao tayari ametangaza kugombea ule wa mwaka 2025. Ndugu zangu wananchi, sisi tuliokuwa wagombea pamoja na ninyi wananchi mliokuwa wapiga kura ni wahanga wa Tume hii ya Taifa ya Uchaguzi, tume ambayo imepora haki ya wananchi kupata wawakilishi sahihi waliochaguliwa. Leo Rais anaiongezea nguvu tume hii. Hili ni jambo linalotufanya sisi tuwaalike wananchi tuungane kwa pamoja, tuipinge tume hii, tudai tume huru ya uchaguzi kwa pamoja, kwa maana faida ya matokeo ya uchaguzi ni kwa waliochaguliwa na wachaguaji. Inampa uhuru na furaha zaidi mwananchi kupata kiongozi aliyemchagua kuliko yule ambaye ameletewa. Kwa hiyo naomba wananchi tuungane kuikataa Tume hii ya Taifa ya Uchaguzi, kudai tume huru ya uchaguzi, ili tunapoenda kwenye chaguzi zijazo tuwe na tume ambayo itaheshimu haki ya kupiga kura. Kuna swala jingine muhimu sana nalo nataka kuliongelea kuhusiana na bunge ambalo tuko nalo. Kuna mtu mmoja anaitwa Job Ndugai analalamika kwamba wabunge wameitwa mazuzu. Analalamika, lakini yeye mwenyewe tayari anathibitisha uzuzu wao. Huyu Job Ndugai anashangaa akiwa bungeni, anasema hivi, hii sheria ya tozo ilipitishwa sisi tukiwa wapi? Sisi tukiwa wapi? Huu ndio uzuzu wa bunge. Yaani bunge lenyewe ndio linapitisha, bunge ambalo limejigeuza kuwa rubber stamp ya maamuzi yote ya serikali, alafu inashangaa kitu ilichopitisha yenyewe. Leo mtu anashangaa kuitwa zuzu. Lakini pia kuna mbunge mmoja bungeni anasema, amesimama anatumia kodi ya wananchi pale, anasema tutaishauri bunge liandae chombo kitakachoweza kuisimamia serikali. Huyu ni mbunge yuko bungeni, hajui kazi ya bunge, kwamba kazi ya bunge ni kuisimamia serikali. Yuko bungeni anafikiria watengeneze chombo kitakachokwenda kuisimamia serikali. Tumesema tutasema na wananchi watusikie kwamba hawakupoteza kura zao na wala wasikate tamaa katika uchaguzi ujao. Tutaungana, tutaunganisha nguvu zetu sisi wagombea pamoja na wananchi kuhakikisha tunapata tume huru ya uchaguzi, na tutakwenda kwenye uchaguzi na tutahakikisha tunashinda tena.